Na mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii ya leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen huko mtandaoni bwana. Mambo ni moto kweli kweli bwana, jambo ambalo nimelishuhudia katika posti ambazo zimesambaa huko mtandaoni kuhusiana na ngoma mpya kabisa ya Harmonize. Kila mtu amekuwa na ya kwake ya kuyasema, wengi wao wameamua kuisifia, maana ilivyotoka tu ni kwamba page mbalimbali zikaripuka na kuanza kuposti kuhusiana na video hiyo. Kwa mfano hapa bwana, kuna page ya Haji Manara ameandika kwamba bwana, video bora ya mwaka 2026 imetoka rasmi. Alafu hapa chini akaandika bwana, star wa muziki wa Bongo Flava Tanzania Harmonize ameachia video ya wimbo wake mpya kabisa unaokwenda kwa jina la Wewe, ambapo mpaka sasa hivi video hiyo inapatikana kwenye mtandao wa YouTube. Lakini pia vile vile page nyingine hii hapa wakaja wakaandika kuhusiana na teaser ile, maana video bwana imeenda imetolewa kibabe kweli kweli. Anasema hivyo ni kutokana na kwamba teaser ambayo Harmonize aliiachia mara tu baada ya kutangaza kuachia video hiyo bwana, ameachia teaser fulani hivi ikaonekana kama movie bwana, watu wakasema kwamba bwana, bonge moja la movie, video lazima itakuwa kali. Sasa hapa bwana ni kwamba kuna page hapa ameandika kwamba bwana, aisee nyie, hii video ni next level. Alafu hapa chini akaandika kwamba bwana, hatimaye Harmonize ameachia video yake ya Wewe ambayo imekuwa ni kivutio kikubwa sana kwa mashabiki zake. Pia vile vile ni kwamba wimbo huo ameuachia muda sio mrefu, ambapo umepata mapokezi makubwa huku namba zikizidi kusoma kupitia digital platforms mbalimbali. Umeona bwana, hizo ni sifa ambazo zimejitokeza baada tu ya Harmonize kuachia video yake. Huyu hapa mwingine amekuja amesema kwamba bwana, baada ya video hii Mungu alinde penzi lao wasiachane kamwe. Alafu hapa chini wakaandika kwamba bwana, miaka 3 iliyopita penzi la Harmonize na Kajala lilikuwa ni moto sana kuliko maelezo, mpaka Harmonize mwenyewe alichukua jukumu la kutuambia kwamba msalaba wake ataubeba. Lakini pia penzi hilo likavunjika na kila mtu alipita hivi, kila mtu akaendelea kufanya mambo yake. Lakini kuanzia mwaka 2025 tetesi za Kajala na Harmonize ziliibuka huku baadhi ya watu mbalimbali wakiongelea ukweli kuhusiana na kurudiana kwao. Lakini hatimaye mnamo mwaka 2026 Harmonize na Kajala wakathibitishia umma kwamba katika na mitandao ya kijamii kwamba wamesharudiana. Kama unavyojua Harmonize bwana akirudiana kwa Kajala lazima atoe wimbo wa kumsifia mpenzi wake, na hii ni kutokana na mapenzi makubwa ambayo yuko nayo kwa Kajala. Na hii bwana imepelekea moja kwa moja Harmonize kuachia video ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Wewe, wimbo ambao ndani yake bwana una sifa za kutosha kuelekea kwa Kajala. Lakini pia vile vile ndani ya video hiyo Kajala ametumika kama video vixen kama inavyokuwaga katika nyimbo nyingine ikiwemo Nitaubeba. Peji nyingine hii hapa wamekuja wameandika kwamba bwana mama na mwana, ameandika kwamba mama na mwana wamehusika ndani ya hii video, wakiwa wanaelezea kwamba star wa muziki nchini Harmonize bwana ameachia rasmi video ya wimbo wake ambao unakwenda kwa jina la Wewe, ambapo ndani yake bwana ameonekana Kajala. Cha kuvutia zaidi ni kwamba moja kati ya watu ambao wamehusika katika ubunifu wa mavazi ni pamoja na Paula ambaye ni mtoto wa Kajala. Yani humu ndani bwana katika hii video ni kwamba Paula naye pia amehusika katika upande wa behind the scene kwenye mambo ya mavazi. Peji nyingine hii hapa bwana ameamua kuifananisha hii video ya Harmonize na Netflix movie, wakiwa wameandika kwamba hii ya Harmonize na Kajala ni zaidi ya movie za Netflix. Kupitia kurasa wa Instagram wa msanii wa mziki wa Bongo Flava Harmonize amechapisha video ya maudhui kama ya movie za action kutoka Netflix akiwa na mpenzi wake Kajala Masanja. Kwa hiyo hivyo ndivyo mambo yalivyo, lakini pia wadau wengine mbalimbali bwana wamekuja kuzungumzia hili swala. Kwa mfano bwana, shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize Konde Boy, huyu hapa bwana anakwenda kwa jina la Abikubanga. Abikubanga bwana amekuja kutia neno kuhusiana na hiyo, lakini kabla tujafika huko, kuna mdau hapa ameandika kwamba Harmonize ameiga kidogo idea za ngoma za kutoka Marekani kama ile ngoma ya Chris Brown ya This Girl Ain't Loyal. Alafu akaandika kwamba bwana, tukubaliane tu kwa kauli moja kwamba Harmonize bwana amemwiga Chris Brown au ni kwamba mauwezo yamegongana tu kwa bahati mbaya. Huenda hata Harmonize naye pia hajui kama kuna wimbo wa Chris Brown ambao unaitwa This Girls Ain't Loyal. Bwana, mambo hayo.
Mbali na hayo ni kwamba Abikubanga na Mwijaku na wenyewe nao pia wamejitokeza kuzungumza mawili matatu kuhusiana na video hiyo ya Harmonize na wimbo wenyewe kwa ujumla, ambapo kwa upande wa Abikubanga bwana, yeye amefurahi sana kuona kwamba Harmonize bwana amekuja kuback up mashabiki zake, sio kinyonge, na yeye pia bwana ameamua kutoa video, maana tunajua kwamba upande wa pili Alikiba ametoa video, Diamond ametoa video, watu wa Abikubanga alidhani kwamba Harmonize atatoa audio tu, lakini na yeye pia bwana ametoa video. Sasa zikabato huko katika mitandao ya kijamii waone nani ni bora zaidi. Kwa hiyo hapo bwana Abikubanga alikuwa na mawili matatu ya kuzungumza kuhusiana na issue ya Harmonize kuachia video mpya kabisa. So hebu msikilize hapa Abikubanga akizungumzia swala hilo.
Oya Konde Boy, hapa sasa umenifurahisha ulivyoachia na video. Au vipi? Kama unataka kushindana shindana, sio wenzako wanaachia ma video, wewe unaachia ma audio. Ah, yani pale nilikushangaa sana ndugu yangu. Kwanza ule ni kama utapeli ule, trailer kali alafu ndani movie hamna kitu. Yaani unaenda buchani unakuta wameandika tunauza nyama, alafu unaingia ndani unakutana na dagaa. Ndio mambo uliyotufanyia wewe yale. Wenzako wanakimbia wewe unatambaa. Wenzako wameachia ma video na wewe bandika video. Yaani hapo sasa umenifurahisha zikabato au vipi? Maana audio ilikuwa inatia huruma na baba. Haya bana, baadaye.
Naam, bwana huyo alikuwa ni shabiki kindakindaki kabisa wa Harmonize Konde Boy anayekwenda kwa jina la Abikubanga. Lakini pia ukiachana na Abikubanga, Mwijaku naye pia amejitokeza hapa na amezungumza mawili matatu akidai kwamba Harmonize katika hii ngoma amejua kweli kweli kuandika, ameonyesha upole na pia vile vile ameonyesha jinsi gani ambavyo anaweza kumsifia mwanamke wake. Msikilize hapa Mwijaku.
Ukimsikiliza Konde kwa sikio la kawaida unaweza ukahisi mapenzi ni kitu chepesi sana. Hebu sikiliza, sikiliza.
Ya, lakini pia ukiachana na hayo yote ni kwamba hawa wawili bwana wanazidi kuonyeshana mahaba mazito kwelikweli huko mtandaoni, maana Harmonize na mpenzi wake Kajala, kuna video zao hapa bwana zimetrend kwelikweli wakiwa wanazungumza mawili matatu, na Harmonize anadai kwamba mpenzi wake akiumwa atapata tabu, kwani anajua sana kudeka. Yani kwamba Kajala akiugua tu atapata tabu kwa sababu anapenda sana kudeka Kajala, kwa hiyo anamuombea kwa Mungu asiugue.
Mke wangu, I pray for you usiumwe. Damn.
Nadeka kwa hiyo.
Ndivyo mke wangu, I pray. Ni nyoka unavyoambiwa kukaka.
Mimi naumwa bwana, naomba niache.
Crazy.
Yeah, so ukiwa kama mdau hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi, lakini pia weka maoni yako katika comment section.